Naitwa Kazimali, ni mfugaji kutoka Manispaa Mtwara Mikindani, kata ya Likombe. Mimi ni mfugaji wa sungura. Niko hapa kuwapa elimu vijana wenzangu, wazee, wakubwa ajili ya ufugaji wa sungura. Hapa tuna aina tatu ya sungura. Kuna New Zealand White kama hawa hapa, kuna California kama hawa hapa, kuna aina nyingine tunayo chinchilla ni hii hapa. Ufugaji wa sungura ni rahisi sana. Tunapozungumzia ni rahisi jinsi ya kuwaendo, ni chakula chake kwanza. Ufugaji wa sungura kuna swala la chakula ni rahisi sana. Chakula chake ni mboga mboga za majani, pumba, ukiwa na mabaki ya ugali, wali hivyo wanakula, ukiwa na maandazi wanakula. Kwa hiyo kuna swala la kula, changamoto yake sio kubwa sana, ni ndogo sana. Ukija kwenye faida ingine, tunatumia kama nyama. Kuna wengine wanatumia kufuga kama mapambo. Ikiwa kama hawa hapa New Zealand White ambao wana macho mekundu ni wazuri sana kwenye mapambo. Wengine huwa wanapenda California, hiyo ni kawaida. Faida nyingine ya sungura, unaweza ukawa hata na mifugo mingine ilivyo kama mbwa, ukaona shida ya nyama, ukawa unachinja unawekea mbwa. Kwa hiyo gharama ile ya kwenda sokoni kununua nyama ajili ya mbwa inakuwa impungua kutokana na uzaaji wake. Kwa muda mfupi sana, sungura mmoja anazaa sungura 6 au 7 kwa mzao mmoja. Na kingine, sungura huyo huyo anao uwezo wa kuzaa mara 6 kwa mwaka. Kwa hiyo piga hesabu, ukiwa na sungura wako wawili wa kike na dume mmoja na maana watatu, ukipandisha baada ya mwezi amezaa sungura watano na huyu watano, una sungura jumla 10. Ndani ya miezi 6 utakuwa na sungura wengi sana. Swala la soko, nashukuru. Sungura mmoja kama huyu hapa, pia tuwaonyeshe kabisa alivyo sungura kama huyu hapa mkubwa ambaye mwenye ujauzito inakuwa 35,000 kwa sungura mmoja. Kuna sungura kama alivyo huyu, alivyo kama huyu inakuwa 10,000. Ikiwa kama huyu hapa ambaye ni bado naye kupandwa inakuwa 25,000. Kuna swala la mapambo. Mapambo tunawashauri sana kwa wananchi ambao wanakuja kununua kwetu. Wengine huwa wanapenda kuwaweka ndani, inakuwa vizuri, haina tatizo. Kuna wengine wanaweza wakaweka tu wani, haina tatizo. Na mwingine anaweza akasema kwa nini anaweka ndani, na ndani huyu anakojoa, anajisaidia haja kubwa. Sungura ana tabia moja, unaweza ukamweka ndani ukamwekea boksi au bakuli, sehemu ambayo atakuwa anakula nenda atakuwa anajisaidia hiyo hiyo. Kwa sehemu zingine atakuwa anacheza, hawezi kujisaidia. Kwenye sungura kama huyu unaweza ukamchukua kama hivi ukawa uko naye ndani, hawezi kukupa kucha, hawezi kukuuma, yani kama mapambo tu, na anakuwa na shida. Kwenye swala la kula, wengine wanatumia kama nyama. Ukitumia kama nyama inakuwa mzuri, sababu hii ni nyama yenyewe, unasema nyama nyeupe. Kwa nyama nyeupe kwa wale wenye magonjwa magonjwa au ambao wanakatazwa nyama yenye damu, kwa sungura inakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo napenda kuwashauri kwa wafugaji wenzangu wengine ambao wanafuga ng'ombe, mbuzi, mbwa, waingie huku. Huku nako kuna fursa kubwa sana. Kwa wanaohitaji kuni swala la ushauri, kwenye swala la kununua, tunapatikana kwenye banda la maonyesho la Manispaa Mtwara Mikindani. Lakini baada ya hapa tunapatikana kwenye kata ya Likombe. Kwa namba zangu za simu atakayehitaji 0656 681 339.